Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na bodi mpya, ambapo bodi hii imeweza kutangaza siku ya jana. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanya mkutano mkuu, yani mkutano ambao unaunganisha viongozi wa klabu ya soka ya Simba pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ndani ya mkutano huo mkuu waliweza kufanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wapya, ambapo viongozi hawa ni kutoka kwa upande ule wa eneo la mashabiki, yani bodi inayoundwa na mashabiki, kwa sababu tayari mwekezaji Mohamed Dewji yeye ni mwekezaji ambaye anachukua asilimia 49 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tayari yeye ameshaweka watu wake katika bodi. Tukimwangalia Salim Try Again ni mtu ambaye ameweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi akitokea upande wa mwekezaji Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni zamu ya mashabiki kuchagua mwekezaji ambaye atakwenda kuwawakilisha wanasimba, yani eneo la upande wa mashabiki katika eneo la mashabiki, yani mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo sasa ndani ya Simba siku ya jana Simba waliweza kufanya uchaguzi mkuu katika eneo lile la mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe ambao watakwenda kuingia moja kwa moja katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuwavutia watu wengi ni kuhusiana na upinzani ambao ulikuwepo na mwenyekiti wa bodi wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu, ambaye alikuwa akichuana vikali pamoja na wakili Moses Kaluwa, ambapo watu wengi walikuwa wakimpigia kura Moses Kaluwa, huku watu wengine wengi wakimpigia kura anaofahamika kwa jina Murtaza Mangungu. Na mara baada ya matokeo kutangazwa, basi ndiyo orodha ya wajumbe wapya wa bodi ambao wameweza kuchaguliwa na wanachama wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe mkutano wa Simba uliweza kufanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center, yani JNICC. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wajumbe wapya ama safu mpya ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Tukiweza kuanzia wajumbe watano ambao Simba wameweza kuwachagua ni kama ifuatavyo. Yaani wajumbe watano wanaoenda kuunda bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Dr. Seif Ramazani Muba ambaye amepata kura 1636. Wa pili ni Asha Baraka ambaye huyu ni mwanamama, lazima katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba mjumbe mmoja lazima ni mwanamke. Asha Baraka kwa mara nyingine tena ameweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ameweza kupata kura 1564. Watatu ni CPA Isa Masudi Idi ambaye amepata kura 1285 na wanne ni Rodney Chiduo ambaye amepata kura 1267 na watano ni Selemani Harubu ambaye amepata kura 1250. Lakini katika eneo la ambalo lilikuwa na utata zaidi ni eneo la wenyekiti, ambapo kulikuwa na Murtaza Mangungu bila kumsahau wakili Moses Kaluwa, ambapo kwa upande mwingine Murtaza Mangungu ameweza kurejea katika nafasi yake ya uwenyekiti. Hii ni mara baada ya kuchaguliwa na wananchi wa klabu ya soka Simba, kwa sababu ameweza kupigiwa kura 1311 na kura hizo zimeweza kumfanya kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba kwa upande wa wananchi. Kwa hiyo atakwenda kuungana na Salim Try Again ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi akitokea upande wa mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa hiyo uchaguzi ndio kama hivyo, Murtaza Mangungu ameweza kumshinda wakili Moses Kaluwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya viongozi wapya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Murtaza Mangungu kumshinda Moses Kaluwa. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizo umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.